Naam, zimetimu dakika 90 za pambano hili kali kweli kweli, kwa Pera Stars wakibuka kwa goli 5-0 dhidi ya Lusonga. Na hapa niko na team captain wa timu ya Lusonga FC, Mohamed Kambi. Mohamed, kwanza pole kwa mchezo huu.
Shapoa.
Shida hasa unadhani ilikuwa wapi kama captain ndani ya uwanja?
Ni makosa tu ya kitimu. Mimi sijaona shida kubwa sana, ila isipokuwa ni makosa ya kitimu tuliyofanya na wenzetu ametumia hayo hayo makosa yetu sisi na kuweza kutuadhibu.
Mashabiki wa Lusonga pia wako hapa na wakiwasapoti kwa ukubwa mno. Unaweza kueleza nini baada ya matukio mabovu haya?
Kikubwa kwanza tusikate tamaa, sababu mpira ni mchezo wa makosa na makosa yapo. Kwa hiyo kama makosa yapo, watu waamini mashabiki zetu, na sisi ipo siku tutakuja kuonesha kitu, kwa sababu mechi bado zipo na tuna advantage kubwa ya nyumbani. Kwa hiyo tuna uwezo kuonesha kitu na niliu mashabiki zetu na wakafurahi pia.
Asante Mohamed.
Nashukuru sana.
Na Mohamed Kambi huyo team captain wa timu ya Lusonga akisema alichokisema. Na hapa niko na head coach wa timu hii ya Lusonga. Mwalimu, kwanza pole kwa hiki ambacho kimekukuta.
Nashukuru kwanza, asante. Cha pili nashukuru Mwenyezi Mungu kwa game kuisha salama, wachezaji wangu wote ni wazima.
Yaliwakuta hapa Sof, yaliwakuta pia Malivundo, lakini msiba huu mzito tena umekwenda kuwakuta nyie Lusonga. Hamkufanya practice kwa uhakika zaidi kwa kile ambacho kimewatokea watu wengine kwenye uwanja huu.
Kwa uzuri kwanza nimeona mechi na Sofu Pera wenzetu walivyocheza, nikaja nikaangalia tension ya timu, nikarudi nikajua mazingira nicheze nao vipi Pera, siwezi kupishana nao. Nikaamua wachezaji wangu wakae sehemu wagongane basi, lakini matatizo ya kimchezo, kwa sababu mipira yote ukiangalia yote imepigwa faulo, kona, goli, hakuna ambayo ilotengenezwa, na mazingira yale ya kati nimeyatengeneza, siwape nafasi ya kufanya juu ya kupiga, lakini ndio makosa mengine yametokea, mazoezi kidogo, golikipa kuruka kashindwa, basi tumeadhibiwa kwa hilo, lakini tunaenda kujipanga zaidi, tunajua tunaendea wapi, tulipoishia wapi na tunajipanga wapi kwa mechi zingine zilizokuja zibakia mbili, tunajua tunaendea mazingira gani.
Unakubaliana na mimi kwamba miongoni mwa sababu ambazo zimefanya leo hii upigwe kichapo hiki ni udhaifu wa golikipa?
Hilo ni sawa, kwa sababu ukiangalia mazingira yote ni hayo, kwa sababu golikipa wangu namba 1 leo hakuwepo kwa majeruhi, na ndio maana msingi nikamwanzisha yule ambaye mazoezi yenyewe bado hajawa sawa, ila kutokana na maona na uzoefu wake haidakaga, basi nikaamua sina nafasi mwingine wa kumweka zaidi yake, nikampanga alimradi azibe ile nafasi, lakini ndio matatizo yametokea, tukaadhibiwa.
Mwalimu, asante na pole pia kwa huu mchezo.
Asante sana.
Yes, ni mwalimu huyo wa timu ya Lusonga akisema hicho alichokisema, lakini hapa niko na mfungaji wa goli mbili wa Pera Stars, goli 5 kwao, lakini una mfungaji wa goli mbili Nasli Faisal. Kwanza hongera kwa kile ulichokifanya leo hii.
Asante sana.
Siri ya mchezo sasa kwako ilikuwa wapi? Umeng'aa vizuri leo na umeshinda goli mbili nzuri kweli kweli.
Si ya mchezo ule ni kwa kocha wangu, napeleka kwa pongezi kwa kocha wangu. Kocha wangu nilimfuata nikamwambia mapungufu yangu kutoka game ya kwanza ile, akaniambia niongeze utimamu wa mwili na umakini kwenye pasi. Nikamwomba game ya leo nimuonyeshe. Akanipa game na nikamuonyesha.
Unafikiri kumuonesha leo head coach kitu ambacho umempatia leo hii itakuwa ni sababu pia ya wewe kuanza kila game?
Hiyo sasa kwake yeye sasa. Kama naendelea naweza kwa nini? Mzani unaendelea vizuri, mimi nikiwepo nikianza au nikitokea sub ni yeye sasa. Kwa sababu timu yetu ni wachezaji wengi. Kwa hiyo mabadiliko mabadiliko hivyo wote tunacheza.
Mashabiki wa soka wameona hiki ambacho umekifanya hapa leo hii, wamefurahi kweli kweli. Neno zuri na dogo mno ambalo unaweza kuwaeleza.
Mimi nashukuru wote mashabiki waendelee kujitokeza. Endelee kujitokeza, pia tumejiandaa kuchukua kombe hili.
Asante Nasli.
Asante sana.
Naam, ni mfungaji wa goli mbili kati ya goli 5 za Pera Stars, na hapa niko na head coach Shaban Chege, wakati huu pia akijiita Malale 50. Chege, kwanza hongera pia kwa mechi ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Uliniahidi kwamba kwa timu ambazo zinatoka vijijini zikija hapa basi ni kichapo tu mwanzo mwisho. Bila shaka ni ahadi zako sasa zinatimia.
Swadakta mtangazaji, kwa sababu yani sisi kama tunawalea Kulwa na Doto, hatuwezi kumbeba Doto afu Kulwa analia, kwa tunakuwa tunagawa haki sawa, kama Kulwa maandazi mawili na Doto maandazi mawili pia. Huu ni utaratibu wa Pera tu kuendeleza pale tulipoishia. Kwa hiyo atakayekuja aje vizuri, na hata tukitoka tutaenda na attention kuwa tunaenda ugenini, tujue tunachezaje ili mradi kuwalinda wachezaji wetu wasiumie, ila tunategemea sana uwanja wetu wa nyumbani kwa sababu Tunaujua uwanja wetu ulivyo.
Chege, goli 5 ni nyingi kweli kweli, lakini pia nimetoka kuzungumza na mwalimu wa Lusonga, amesema kwamba alijaribu kuwabana zaidi katikati na msipige zile penetration pass zikafika, na kama vile amefanikiwa. Ndio maana ukaona kwamba kupita katikati ni ngumu, tumie mipira iliyokufa na kona.
Nililigundua hilo mapema na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji nikawabadilisha baada ya kuona kupita katikati ngumu, nikatumia mipira iliyokufa na kuforce kuwapitia pembeni ili mradi kupata matokeo.
Chege, asante na hongera kwenye game hii ya leo.
Asante mtangazaji pia.
Naam, ni Shaban Chege huyo, ukipenda pia mwite Malale 50, kutokea hapa kwenye viwanja hivi vya Usongo Arena. Nyuma ya kamera ni Vundum Finest Alpha Mtonga mzee wa Babati. Mimi ni Nasri Matingisa mzee wa radha kutoka A Sports. Kwaheri.